Nyota tajini, vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani.
Siku hii ya leo tunaendelea katika masuala yetu ya namna ya kutengeneza nyumba zetu ziwe vizuri, watoto na familia kwa ujumla. Kabla ya kuanza somo la leo tuweze kuomba. Tuombe. Baba Mungu, nakushukuru kwa sababu ya neema yako. Asante maana umekubali ya kwamba siku hii ya leo tuweze tena kusikia maneno yako kama unavyotaka wewe. Basi ukaguse kila anayesikia na anayetazama ili aweze kuelewa, na mwisho wa yote ndoa zikawe ni mbingu ndogo. Asante maana utakuwa nasi kuanzia sasa hadi mwisho. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Leo tunakwenda kuangalia makundi manne ya watoto. Kama tulivyoona mwanzoni kabisa, kulikuwa na makundi manne ya watu. Sijui kama tunayakumbuka kidogo, angalau yale manne tu ya mwanzo mwanzo. Kulikuwa na sanguine, choleric, phlegmatic, melancholy. Sasa leo tunakwenda kuangalia watoto nao wana makundi manne. Haya makundi manne ya watoto ni makundi gani? Haya makundi ukiyafahamu vizuri sana, yani kutambua haya makundi manne itakusaidia kutambua mtoto alivyo, ili ujue mbinu sahihi za kumsaidia. Ukielewa ya kwamba kumbe mtoto wangu ni wa kundi hili, ndipo utajua kundi hili kumbe natakiwa lichukuliwe namna hii. Maana baadhi ya watoto wameingia katika malezi ambao sio sahihi kwa kuwa wazazi wao wameshindwa kuelewa makundi yao. Baadhi ya watoto utakuta wana mwingiliano wa sifa za makundi haya. Utashangaa kwamba mbona wa kwangu ana sifa hizi na sifa hizi, kana kwamba mbona sielewi kundi lake ni lipi. Ndivyo inavyokuwa. Yaani mtoto mmoja aweza kuwa na sifa za kundi zaidi ya moja. Hiyo inatokea, ni kawaida. Kama vile katika yale makundi manne tuliyoyaona ya kina choleric, sanguine, phlegmatic, unakuta kila mmoja anadondokea upande huu na upande huu. Ndivyo inavyokuwa pia katika makundi manne ya watoto. Naomba ufuatilie kwa umakini sana, kwa sababu siku hii ya leo utaanza kugundua mtoto wako ni kundi gani, na huenda hata utajichunguza utagundua ukiwa mtoto ulikuwa kundi gani, na huenda kuna mahali wazee wako walifanya vizuri au walikosea. Jikague wewe mwenyewe. Waamuzi sura ya 13 fungu la 8 kuna maneno haya. Ndipo huyo Manoa akamuomba Bwana akisema, E Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya ngapi? Mara ya pili, atufundishe hayo yatupasayo kumfanyia huyo mtoto atakayezaliwa. Ni wangapi ambao wanamuomba Mungu awaelekeze malezi kabla hawajazaa mtoto? Kumbe mtoto anapozaliwa kuna namna ya kumtendea. Kuna baadhi ya watoto wametendewa isivyo na wazazi wakahitimisha kwamba ni wajeuri, ni wakorofi, ni watukutu. Kumbe ni namna ambavyo wewe umemchukua wewe mwenyewe. Hivi kweli, samahani sana kama sentence yangu itakukwaza, una akili timamu kweli kuibebesha bajaji gunia 5 za mchele? Bajaji umejaza gunia 5, alafu ikianza kuvunjika unaanza kulalamika hakutengeneza vizuri. Kumbe tatizo sio mtengeneza bajaji, tatizo ni wewe mtumiaji, hukujua matumizi yake. Kwa hiyo kila mtoto anayezaliwa kuna namna ya kumtengeneza. Unavyowaona watu duniani wametengenezwa. Ukiona watu wamefikia level fulani walitengenezwa, yani hawakuibuka ibuka tu. Nilikuwa nafuatilia sana masuala ya rais wa Marekani Barack Obama. Nimeshangaa kujua hili ya kwamba katika ujana wake aliwahi kuwa karibu sana na wachungaji wa Baptist, na mara kadhaa alikuwa anapewa kuhubiri. Kwa hiyo katika kuhubiri kwake akawa anajenga ule ujasiri, ule ujasiri akawa mwanasiasa mzuri. Mshike mkono jirani yako, mwambie ulikuwa unaijua hiyo.
Kwa hiyo ukimuona tu anavyotoa speech zake ni nzuri, watu wanashangilia, unafikiri kwamba ni kawaida. Hapana, kuna mazingira alipelekea mpaka akawa hivyo. Twende kidogo tena muangalie muasisi wa taifa la Tanzania Mwalimu Nyerere na umaarufu wake alivyokuwa anatoa speech zimetulia vizuri kabisa. Wakati mwingine hata hana sehemu ambayo ameandika, lakini anaongea vizuri. Unaweza ukadhani Nyerere aliibuka tu, lakini ukichunguza utagundua kitendo cha yeye kuwa mwalimu kilimtengeneza hivyo. Kwa hiyo sio kwamba vitu vinatokea tokea tu. Huyu Manoa anasema, anamwambia Mungu, e Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili. Kumbe hizi semina sio za kubahatisha. Mungu analeta mjumbe kwa mara ya pili. Haleluya. Tena anasema aje kwetu mara ya pili, atufundishe haya tupasayo kumfanyia huyo mtoto atakayezaliwa. Wazazi wengi wanadhani kwamba wanajua kulea. Kulea pia ni shule. Hayo sio maneno yangu, nimenukuu Biblia. Anasema atufundishe. Kulea ni shule. Kila siku najifunza. Wakati nasoma material ya masuala ya malezi niligundua kuna wataalamu wamekesha, wamepoteza muda mwingi wa kitafiti watoto. Kwa mfano niliangalia aliyegundua ya makundi manne, alianza mmoja na alikosea. Alipokosea wenzake wakamkosoa. Walipomkosoa wakakaa jopo wakasema, lakini tumemkosoa. Mbona kuna vitu vina ukweli, tukae tena tuchunguze. Wakagawana, wakaenda Bangladesh, wengine walienda Norway, waligawanyika wakachunguza watoto. Walipokutana wote pamoja wakagundua wote wanaongea lugha moja. Ndipo wakahitimisha wakasema tumekubali haya ndiyo makundi manne ya watoto. Kwa hiyo unakula chakula ambacho wenzako walikesha, wewe unapata kwa ulaini. Mungu akusaidie sana. Twende, makundi haya ni yapi? Haya yafuatayo. Kundi la kwanza ni wa kuhurumiwa. Hawa ni wa kuhurumiwa. Sasa ukisikia wa kuhurumiwa, usianze kujenga kwanza akilini mwako kwamba wa kuhurumiwa ni yupi. Unajua kuna watu wanapenda kudandia bodaboda kwa mbele, huwa inawagonga. Kaa utulie kwanza usikie wa kuhurumiwa ni yupi. Namba 2 wanaitwa watendaji. Namba 3 wanaitwa wachangamfu. Namba 4 wanaitwa wapokeaji. Sasa leo huenda tukaangalia tu mpaka watendaji, ili kesho tuangalie wachangamfu na wapokeaji. Mtu mmoja nilimuonyesha hili somo online, tulikuwa tunaongea tu kwenye Skype. Nikashangaa mwenzangu katikati ya maongezi anaanza kulia. Sasa nikamwambia kulikoni? Anasema nimekuja kugundua sikumtendea haki mtoto wangu. Nikamwambia kulikoni? Anasema wakati unaongea ya makundi yote unaongea na mimi kwenye Skype, mimi nimepata picha ya mwanangu ambaye sasa hivi yuko form 6 na alikuwa na tabia hizo ambazo umesema, ila sikujua kwamba nifanyeje ili nimtengeneze kuwa bora zaidi. Mungu akusaidie ili usije ukawa kwenye kundi la wanaolia, ila useme aheri nimejua ili nirekebishe. Haleluya. Haya, wakuhurumiwa ni kundi ambalo linataka umakini, maana wao ni wepesi kuguswa na mazingira magumu. Nitaielezea vizuri. Mazingira magumu yoyote yanamgusa haraka. Huonekana kana kwamba ni walalamishi, lakini hupenda kusikilizwa na kueleweka. Wao hujipima kutokana na anachokitaka na hupenda sana kueleza hisia zao, maumivu yao kwa wengine. Ngoja niiseme hii kidogo. Utamgundua huyu siku ambapo unamtuma kwenda sekondari boarding, ameenda Suji, ametoka Dar, na ikatokea na simu. Wakati yuko kule Suji sekondari, kesho yake atakupigia simu, anachokuambia ni baridi. Huku kuna baridi sana, unibadilishe hii shule, tunakula tu ugali na maharage. Jua ni wa hili kundi. Kuna kundi lingine nitakwambia baadaye, ni wagumu. Hao ni wagumu. Akienda shule anapewa maharage hata kama yana wadudu hajali. Anajua kilichompeleka ni kusoma, sio kula ugali. Ili kundi la kwanza utadhani ni walalamishi.
Yeye mazingira yanamgusa tu, yani atalalama, sijui imekuwa hivi. Sasa mara nyingi kwa mzazi kutokujua, kila akilalama kitu unaanza kumgeuzia, unamwambia wewe, kwani wenzako hawasomi? Kwani wenzako hawakai huko? Kwani, kwani, kwani zinakuwa ni nyingi. Zile kwani, kwani zinapokuwa nyingi, yule mtoto anapokea yale maneno kama manyanyaso. Ndivyo anavyoingia kwake. Kwa lazima ujue namna ya kumbeba ili aweze kwenda vizuri. Yeye anajipima kutokana na anachokitaka. Yaani akiona haja zake zimefikia kiwango ambacho zimekidhiwa vizuri, ndipo yeye anajisikia vizuri. Twende kidogo, ni wepesi kujieleza. Kwa hiyo hata kama wewe ambao umesoma secondary boarding au wapi wapi, unajua hili kundi. Maana utakuta mko vizuri kule shuleni, mmetoka darasani vizuri, mkirudi tu bwenini, mwenzako anaanza kulalama. Hey, shule gani hii? Hii shule mbona mbaya? Hii shule mbona iko hivi? Yaani ndivyo anavyokuwa, utawaelewa. Haya, twende kidogo. Kama nilivyosema, akitoka shule kama ni day, niongelee habari ya shule za day. Yuko sijui labda nursery, primary, vyovyote vile. Akitoka shule akirudi tu nyumbani, anachosimulia ni ubaya aliotendewa na wenzake au na mwalimu. Ndizo stori zake. Yaani cha kwanza nakwambia fulani kachukua penseli yangu, jua ni wa hilo kundi. Au mwalimu leo kanichapa. Yaani wao hawaoni vitu positive kwa haraka, wao wanaona negative, negative. Mfano anakuambia leo siku ilikuwa mbaya sana, Tamari leo amenipiga shuleni. Ndizo habari vinakuwa ni vya mashtaka mashtaka. Habari ya kwako. Ndivyo wanavyokuwa hawa. Wakushtaki, wanapenda kushtaki kesi. Yaani nilikuwa natafuta mfano mzuri mmoja ukanijia, nikasema hapana, huu sitauweka. Unajua mshtaki wa ndugu ni nani? Haya, ishia hapo hapo, imetosha. Hawa ni wa kesi kesi, mashtaka mashtaka, fulani kafanya hivi, ndivyo wanavyokuwa. Alafu cha ajabu ataongea negative, lakini ghafla utasikia lakini Asha alinishika mkono au akanishika mkono tulipokuwa tunatoka. Anatafuta ka positive kamoja. Kako kamoja tu nakwambia fulani alinitendea wema. Watoto wa kundi hili wanachotaka ni mtu wa kuchukuliana na maumivu yao. Wao ndio shida yao. Si kwamba eti yeye kesi anataka iamuliwe. Anataka tu uchukuliane na maumivu yake, ule mzigo wake. Na mara nyingi mzigo wake wewe kwako unaweza kuwa rahisi kabisa, lakini kwake ni mzito. Kesi ya penseli na mfuto. Wapi na wapi? Yaani kamenuna, kamekuja kananuna kabisa. Mbona mwanangu umenuna? Fulani kachukua mfuto wangu. Au fulani alichukua mfuto wangu akafutia umepungua. Sasa shida yake sio nataka tu mchukulie, oh pole, uko wapi huu hapa? Umepungua Pole sana. Basi itabidi nikutafutie mwingine. Yaani akatumia mfuto wako akafutika kabisa mpaka umepungua kiasi hiki. Ndio mama. Pole mwanangu. Pressure inashuka. Haleluya. Haya. Hawa watazame vizuri. Watoto wa kundi hili kama nilivyosema, wanachotaka wao ni kupata mtu wa kumsikiza. Lakini mara nyingi wasiposikilizwa wanakuza tatizo kuwa kubwa zaidi. Ndivyo walivyo. Mfano, anasema tumbo linaniuma. Usipomsikiliza habari yake ya tumbo, anaongeza tumbo linauma sana hadi kichwa kimeanza kuuma. Jamani, hamjawaona huko? Yaani yeye anataka umsikilize. Yaani ongea, mama tumbo linauma. Unaendelea na shughuli zako. Uko busy unakatakata nyanya zako. Katarudia tena. Tumbo linauma. Uko busy. Sasa subiria uone advertisement yake. Kanaenda kanakaa kwenye kiti. Katajishika hapa. Ile ni kudraw attention ili utazame mwanangu. Mbona mpaka umejishika? Sasa yani ikitokea tu ukigeuka tu ukaone ndipo kana switch sasa. Tumbo linauma hadi kichwa chote kinauma. Yaani anakuza ili aone baadaye. Na ukimchunguza vizuri kichwa wala akiumi. Huenda kweli tumbo linauma, huenda. Lakini anataka kusikilizwa. Hawa ndivyo walivyo. Haya. Wasipoona kujaliwa Wanaumia mwili na kiakili pia. Hii sentence nataka nipanue kidogo. Wakati najifunza masuala ya depression, nilishangaa siku moja profesa wa psychology anaanza kuweka, anasema depression za watoto. Nikashtuka, nikamwambia watoto wanakuwa na depression, msongo wa mawazo unakuwepo kwao. Inakuwa, akaniambia wanao na yani wanapata msongo, wanafikia level ya depression kama mtu mzima. Sasa nikawaza mtoto anapata kila kitu, anachowaza ni nini? Mara nyingi ni mazingira ya nyumbani. Kuna vitu vinamkera lakini hana pa kuongelea. Mwisho inakaa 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 inajaa. Sasa wakundi hili wasiposikilizwa, anaumia kimwili, maana huenda kweli anaumwa, lakini pia anaumia kiakili. Anapata machungu kwenye akili yake vibaya sana. Ni vizuri ukamsikiliza. Wazazi wengi wanajaribu kuwachangamsha na kuwatoa katika ulalamishi huo. Yaani mara nyingi sana akiona tumbo linauma, na wewe Roda changamka. Kila saa tumbo tumbo tumbo. Ile kitu inamharibu huyu mtoto. Inasababisha aumie zaidi, maana anaona yani huyu haelewi kwamba mimi nina tabu. Wao wanachotaka ni kusikilizwa na kutatuliwa shida ikiwezekana. Kuna mmoja nilimkuta hivyo hivyo katika nyumba fulani hivi. Kanalalama sasa hawakasikilizi. Nilivyokatazama kale katoto nikasema haka katoto ni kaili kundi. Ila hawa hawaoni kwamba nikakusaidiwa. Kakalalama tumbo tumbo. Sasa nikamwambia jamani msikilizeni mtoto. Yule mama akasema mchungaji, huyo ndivyo alivyo. Nikamwambia mnakosea. Nileteni jagi la maji. Wakaleta jagi. Weka maji kwenye glasi wakaweka. Nikakaita. Nikamwambia njoo. Umesemaje? Sema tumbo linauma. Nikamwambia kunywa haya maji. Tumbo lako litapona. Yaani tumbo linauma hivi. Sema pastor, yani linauma. Yaani hata hapa nilipo sisikii raha. Huwa ndivyo walivyo. Kwa hiyo na mimi nampongeza, kapole sana. Hebu kunywa maji. Kakapiga maji, glasi ikakata. Kakatulia. Baadaye nikakauliza, vipi tumbo? Ah, limepona. Ukichunguza kalikuwa hakaumwi tumbo. Kanataka tu kudraw attention. Sasa hivi huwa vikiwa vidogo unaweza ukavigundua. Kuna profesa mmoja nchini Marekani naye anafanya utafiti wa chuo cha Pennsylvania. Anasema yeye ameanza kuchunguza vitoto vidogo kabisa. Anasema unaweza ukavigundua tangu vikiwa vidogo. Anasema kwa sababu vina tabia ya kulia bila sababu, ila kakishikwa kananyamaza. Hakaumwi, hakana shida yoyote. Ndivyo walivyo. Haya. Wao wanachotaka kama nilivyosema ni kusikilizwa na shida itatuliwe ikiwezekana. Haya. Unapomsikiliza ataanza kujisikia vizuri, na akijisikia vizuri usimsimulie alivyokuwa wakati ana uchungu, maana kuna wazazi wana hiyo tabia. Kameshatulia kabisa, yani kanakula ndizi, kanacheza, anaanza kukakumbusha, wewe muone eti anacheza sasa hivi, wakati dakika mbili tu zimepita hapa kalikuwa kanalalamika, kaone. Acha hiyo habari, unamharibu mtoto. Yeye anataka ile habari ikipita imefanya nini? Imepita. Usimkumbushe aliyopita kabisa, hataki, usimsimulie. Chukulia kawaida na kuwa ishapita. Watoto hawa ni wagumu kufanya urafiki na wengine, ndivyo walivyo. Utaona kama wanajitenga hivi, ila wakifanya urafiki huwa waaminifu kwa marafiki zao, na wanaumia sana kama marafiki wale wakiwa wamewatendea mambo ya kuwaumiza. Haviwi vyepesi kutengeneza marafiki, hapana. Maana kama vile vinaogopa ogopa, yani vinatazama tazama pale nyumbani, usipoangalia hakana marafiki wengi. Ndivyo walivyo. Aina hii ya watoto kama wakihudumiwa vizuri, ukajua walivyo, ukahudumia vizuri, wakaondoa maumivu, wakatulia, yani wakipata malezi mazuri, ni wazuri sana katika mambo yafuatayo. Namba moja, wana uwezo wa kutafakari kwa kina mambo. Asilimia kubwa ni mathinka, ni majitu ya kutengeneza maformula ya kisayansi. Yaani akikaa chini akitulia anaweza akatengeneza formula nzuri. Sasa mara nyingi sana huku Afrika watoto wa design hii hawapati malezi mazuri. Ukisikia Isaac Newton sijui nani katengeneza formula, hakuzaliwa nayo maformula, alikutana na watu waliomtengeneza vizuri. Haleluya. Ni wazuri sana watoto, ni wabunifu.
Wanaweza kubuni. Sikiliza, mimi katika vitu ambavyo sielewi kabisa mpaka kesho usaidie, utanielewesha huenda wewe. Sielewi kununua vijiti vya kuchokonolea meno China. Yaani hiyo mtanisaidia. Mimi sielewi. Nimetafakari, ukigundua haya mambo yalivyo, wenzako tu wamekusaidia kufikiri, na wakikusaidia tu kufikiri utalipia. Yeye unaenda unalipa kabisa kabisa kabisa. Hivi kweli tumekosa wabunifu ambao wanaweza wakabuni vitu kama hivi? Kingine ambacho mimi sielewi mpaka kesho, tuna mafundi wazuri wa magari hapa nchini, injini wanatengeneza, wameshindwa kubuni jamani, hata injini ya bajaji. Yaani tusikie tu injini ya bajaji toka Tanzania, hamna. Mimi naamini kuna watu wakitengenezwa vizuri watafikia hapo, ni wabunifu wazuri. Lakini hawa watoto wa design hii wakitengenezwa ni wana mawasiliano wazuri. Kuna mashirika sasa hivi unasikia mashirika karibia yote wana mtu ambaye anaitwa ni bwana mawasiliano au anamuitaje jina zuri? Nakumbuka TANESCO wanaye ambaye pakitokea tokea mambo ndiye anayeongea. Anaitwa msemaji au afisa uhusiano. Hawa ndio kazi zao hao. Wako vizuri kabisa. Wanajua kuongea vizuri. Wana huruma sana kwa wengine. Alafu pia ni wasaidiaji wazuri. Unajua kusaidia nako ni karama. Hujanielewa. Ngoja niweke vizuri. Kuna watu duniani, yani ili asaidie mtu mpaka akutane na tapeli aliyechukua nyama ya ng'ombe akaifunga hapa, ambayo imeanza kunuka, amwambie nina shida na msaada. Ehe, wa nini? Anasema hapa pamekatwa. Pamekatwaje? Ile akifungua tu ukiona yeye basi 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 anatoa hela. Yaani wapo watu wa design, lakini wa design hii hutasubiria mpaka umuonyeshe, wana huruma. Kuna supermarket moja nimeingia nimekuta wameandika sijui saidia, sijui saidia binti, sijui saidia msichana, kitu kama hicho. Nimeona kuna kama vitu vinatolewa tolewa pale. Nikauliza, hivi kuna watu wanatoa hela hapa? Sasa kumbe naye muuliza ni mfuatiliaji wa Uhuru Hatimaye. Akaniambia, mchungaji, sadaka zimepungua kanisani nini? Kwa hiyo unataka upime kwamba wanatoa wapi zaidi. Unajua watu wa design hii akiona kale katangazo pale, wala hata uliza kwamba hao wanaosaidiwa ni akina nani, utakuta straight ametoa. Ndivyo walivyo. Ni wasaidiaji wazuri wakitengenezwa. Ukiwatengeneza vizuri hawa watafaa kabisa kabisa. Makasa, mahali ulipo unisaidie kurekebisha mambo hapa. Asante. Haya. Katika masuala ya utendaji wanapenda sana, hebu niongelee hawa watendaji, samahani, ni watendaji hawa. Kundi la watendaji nao wana design yao. Hawa wanapenda sana kutambuliwa. Yaani ukishakuwa na mtoto wa design pale nyumbani, anataka atambuliwe, tambuliwe, yaani utambue uwepo wake. Hawa ndivyo walivyo, ni watendaji. Namba 2, wanapenda kujulikana. Kakiwa pale nyumbani mtajua kapo. Yaani hata kwa kupiga kelele, kwa kuburuza viatu, yaani chochote kile tu, ili kakiamka kama kamelala, kakiamka mtajua kapo. Habari ya kwako. Huenda unaanza kujiangalia na wewe ulikuwa wa design hii. Hili ni kundi la watoto watendaji hao. Hao watendaji ndivyo walivyo. Wao huvutiwa zaidi na kutenda mambo na kuonesha matokeo. Yaani wao hawana maneno mengi. Wao waingize kwenye utendaji. Akipata alama za juu atakuonesha. Yaani kapate 90. Kakirudi pale nyumbani kanaweza kutupa begi chini. Chop, mama, baba angalia na 90. Asa shida wazazi wakishaona design hii anaweza kumwambia jitahidi mpaka upate 100, unakakatisha tamaa. Kachukue kaambie hongera kwa kupata 90. Alafu baadaye kaambie wewe kwa akili yako ninavyokuona ni mtu wa 100. Kata kuuliza useme, baba umesemaje? Sema wewe ubongo wako ni mtu wa 100. Utafika.
Kunakatia moyo. Akitengeneza kitu chochote atakuonesha. Kamebuni kitu chake, sijui tiara, sijui nini, kamechonga chonga, kanakuja pale nyumbani kanaonesha. Sasa wazazi wa Kiafrika mara nyingi mtoto akileta kitu chake akionyesha, tuna tabia ile ya kudharau. Nataka nitoe mfano. Amechukua visoda, vile vizibio vya soda vile, akaponda ponda, akaponda ponda, akapiga misumari yake, akachukua uzi wa kushonea viatu, akafunga pale vizuri, anakazungusha hivi, anavuta, kanalia vuu, vuu. Sasa unajua wakati ule anavuta, anavuta mbele yako, anachotaka utambue kuna kitu nimebuni. Vuu, vuu. Sasa unasikia baba anamwambia, ondoa vitu vyako utanitoboa macho. Mungu atusaidie sana. Huyu mtoto sasa anakata tamaa. Hey, kazi yote hii ambayo nimefanya, mpaka nimebonda bonda hili, mpaka nimebuni linazunguka, baba hata hanitii moyo kwamba jamani, mwanangu hongera, umetengeneza kitu kizuri. Mungu atusaidie. Akiunda kitu anataka utambue kuwa ana mchango katika maisha japo ni mdogo. Ndiyo maana yake. Tambua kwamba na yeye ana mchango pale nyumbani. Anachohitaji ni hicho tu, wala hana kesi nyingi huyu. Haya, hebu uone tabia zao. Wako tayari kutenda mambo, hawasukumwi, wanaongoza wengine. Kama ni binti anataka kuanza kupika akiwa mdogo, utakuta kule jikoni kanapenda kuwa kule jikoni, mama anakatakata vitunguu na kenyewe utakuta kameshika kisu. Sasa shida akishika kisu, kelele ya mama ni hii, utakata vidole. Unaweza kumjengea mtoto habari ya kujikata mapema. Ukiona kameshika kisu, baada ya kumwambia utajikata vidole, mpongeze. Wewe mwangalie tu vizuri ameshika kisu. Sasa ongea kwa utaratibu, mwambie umeshika kisu wewe, unataka ukate nyanya? Ndio, njoo nikuonyeshe nyanya inavyokatwa. Haleluya. Ndivyo walivyo. Mvulana utamkuta anataka kufanya vitu pale nyumbani, kako bize bize, kanashika vitu hivi, yaani kako bize, kanapanga vitu. Sasa unakuta huenda anaona baba yake amezoea kupanga vitabu, kwa hiyo na kenyewe kanachomoa kitabu kimoja kanapanga, lakini kamepanga vibaya. Utasikia baba anambia, rudisha kitabu changu pale ulipokitoa, unavuruga, unamrudisha nyuma huyu. Sasa anasema mchungaji, nifanyeje? Mpongeze. Jana kuna Biblia moja nimeiona mahali kubwa, King James Version kubwa nzuri. Sasa wale wanaouza pale nikawatania, nikamwambia hii na mpango wa kumchukulia baba yangu, kwa sababu nakumbuka nilimpotezea King James Version yake, mpaka leo mzee anaikumbuka. Bwana wewe, Biblia yangu bwana. Sasa nakumbuka ule utundu wa wakati huo, lakini ilikuwa ni sehemu ya ubunifu. Hawa watoto usiwakatishe tamaa. Wazazi wengine hukosea, huwachapa wanapokosea au kuharibu kitu. Yaani imetokea ameharibu deki. Nataka tuongee katika common sense ya kawaida, yaani haitaki PhD uelewe. Hii inataka tu akili ya kula ugali na sukuma wiki, inatosha kabisa kuelewa. Hivi kweli mtoto wako ameharibu deki, unachapa mpaka unavunja kidole. Thamani ya deki na kile kidole vinalingana kweli? Yule mtoto ni mbunifu, mpongeze, maana kuna wengine hata kuminya hiyo deki hawaminyi. Wakwako angalau ameminya akaunguza. Shukuru Mungu. Nakaribia kumaliza. Usipowaongoza vizuri utashindwa kuwarejesha, maana wanatangulia, wana tabia ya kutangulia mbele. Wanachohitaji ni mpango wa maelekezo na maelekezo. Wanapenda kusaidia utendaji wa mambo. Ili kuwaongoza vizuri lazima ufikiri mbele yake, maana usipoangalia anakutangulia. Mwekee mipaka, lakini pia hakikisha unamuelewesha kwa nini umemwekea mipaka. Usipomweleza kwamba kwa nini umeweka mipaka, unamchanganya. Kwa kifupi, wana akili nyingi, kwa hiyo anatangulia. Nyumbani ukitaka uwatambue kwa haraka haraka, ndio wazuri kutengeneza deki. Deki ikiharibika, fulani imekorofisha, mpeni fulani nani remote. Unashangaa kanakaa pale kuku, imefaa. Simu imekorofisha, mtahangaika settings, kapatieni kenyewe. Dakika mbili kanakwambia mama hii hapa. Mlango umeharibika, kanajua.
Kwa hiyo vishughuli vidogo vidogo pale nyumbani kanaelewa, kapongezeni. Hiyo ndiyo sehemu yake ili kakuze vipaji. Tusimame tuombe. Tunakushukuru Yesu, maana ulileta zawadi ya watoto, lakini pia wewe ndio ambaye unaelekeza namna ya kuwalea. Na kusihi sana kwa neema yako, kila mmoja ukampatie hekima na maarifa namna ya kulea ili aweze kufika katika lengo ambalo umekusudia. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini, amen.